Sana, ni asubuhi ya baraka, ni siku njema nyingine ya baraka sana. Karibu sana kwenye kipindi hiki kizuri ambacho tunakuwa tunazungumza mimi na wewe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Alex-Anania wa Christ Image Tanzania. Karibu sana, niko Dar es Salaam Tanzania, na imempendeza Mungu siku ya leo mimi na wewe kuonana na kuzungumza mawili matatu, kujifunza. Somo letu la leo linasema chanzo cha tatizo lako. Chanzo cha tatizo lako. Kijue chanzo cha tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi anaweza akapitia changamoto fulani kwenye maisha, lakini asijue kwa nini anapitia kwenye changamoto hiyo. Karibu sana, mwalike na mwingine. Ninafurahi wewe kunisikiliza mimi. Ni heshima kubwa sana umenipa kunisikiliza. Usiishie njiani, malizia mpaka mwisho. Kuna mahali hiki kitu kitakutoa na kitakupeleka katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa na tafakari kwa habari ya kitabu cha mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma ile sura ya kwanza inamuelezea kwanza Ayubu. Sura ya pili inamuelezea, sehemu ya pili inamuelezea shetani. Sehemu ya tatu inaeleza majaribu aliyopitia. Sehemu ya nne inaelezea kuhusiana na marafiki zake waliokuja kumuona Ayubu. Watu watatu hawa, Elifazi, Bildadi na Sofari. Tutaangalia angalau kwa ufupi, kwa muda mfupi, lakini kuna kitu utajifunza. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa na sifa nne. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na sifa nne. Kwanza kabisa alikuwa mkamilifu. Hapa duniani wakamilifu ni wachache sana. Jambo la pili, Ayubu alikuwa mwelekevu. Lakini jambo la tatu, alimcha Mungu, na jambo la nne, aliepukana na uovu. Watu kama hawa ndio wanaitwa watumishi wa Mungu, watu ambao ni waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waaminifu, waelekevu, watu wanaomcha Mungu na watu wanaojitenga na uovu. Lakini ukisoma huko mbele unaona Ayubu pamoja na mambo mengine ni kwamba alikuwa kila siku asubuhi akiamka anaenda anachukua sadaka anaisongeza mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wake. Maandiko yanasema watoto wake walikuwa ni watu wa starehe, walikuwa wanapenda kunywa karamu, walikuwa wanapenda sana karamu, yani kunywa divai na kufanya karamu. Alikuwa na watoto 10. Maandiko yanasema alikuwa na wana, yani watoto wa kiume, zamani alikuwa wanawaita wana. Alafu alikuwa na watoto wa kike watatu. Kwa hiyo mara wanakwenda kwa nyumba hii, mara nyumba hii, wao ilikuwa ni mambo ya kula na kunywa. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alikuwa ni tajiri sana hivi kwamba alikuwa anaitwa mtu mkuu kule mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukisoma habari za Ayubu kwa undani kidogo unaona ya kwamba Ayubu alikuwa na mke na alikuwa ni mtu maarufu sana siku zile. Lakini watoto wake walikuwa ni watu wa kujirusha. Tungesema walikuwa ni watu wa kujirusha katika msemo wa sasa hivi. Kwa mtu anaweza akawa ni mtu mcha Mungu sana, lakini pia akazaa watoto ambao ni watu wa ajabu kabisa. Kiasi ambacho Ayubu akawa na hofu kwamba inawezekana watoto wangu au wanangu wamemkufuru Mungu, wamemkosea Mungu, akawa anatoa sadaka. Maana inanipa mimi kujua ya kwamba watoto wale walikuwa sio wakamilifu kama baba yao. Ukiendelea huko mbele, maandiko yanasema kwamba Mungu wakati fulani wana wa Mungu, anaposema wana wa Mungu anamaanisha malaika, walikuwa wameenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Nafikiri walikuwa wanafanya ibada, wameenda kumwabudu Mungu. Shetani naye akatokea katikati yao. Mungu akamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Huyo ndio mtu pekee ninayejivunia duniani. Hebu fikiria kwa mfano wewe uwe ndio mtu pekee ambaye Mungu anajivunia duniani. Kwa hiyo Shetani akamwambia, mimi nimemuona ujamaa wako, nimemuona sana mwanao Ayubu, lakini unafikiri kwamba anakucha tu bure? Si ni kwa sababu umemwekea ukingo, umemwekea ukingo wa moto, na umemwekea ukingo huo kwenye mali zake, kwa watoto wake na kwenye nyumba yake. Sasa kama unafikiri Ayubu anakucha tu hivi hivi, gusa mali zake. Mungu akamwambia, no, hivi vitu katika uwezo wako. Mimi kazi yangu sio kuharibu. Nenda kafanye uharibifu, lakini usiguse nafsi yake. Ndugu zangu, maandiko yanasema ikawa siku moja, ikatukia siku moja. Ina maana shetani hakwenda tu moja kwa moja kwa Ayubu kwenda kuvuruga mambo yake. Alikwenda kufanya mpango mkakati. Shetani ndiye anayetufanyia mipango mikakati. Shetani anapokuja kukuvamia, akitaka kukupiga kisawasawa, huwa anaandaa mpango mkakati. Mwambie jirani yako, mpango mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikatokea siku moja wana wake walikuwa wanakula Wanafanya karamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye mashamba yake huko, si ilikuwa ni wapi huko porini, ng'ombe walikuwa wanalima, alafu na punda walikuwa wakilisha. Unajua nini kilitokea? Ikatokea kabila fulani wanaitwa Waseba. Wakaja wakapiga wale wafanyakazi, piga punda wao, nyang'anya mali zao, piga watu pale. Huyu mjumbe peke yake akaja kumpa taarifa Ayubu kwamba bwana, sikiliza, wamekamata punda, wameondoka na ng'ombe, wameua wafanyakazi wako wote, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Amekaa namna hiyo, likaja kundi lingine likasema, sikiliza ndugu yangu, kulikuwa na moto fulani, moto fulani wa jangwani umekuja sasa, moto kutoka mbinguni umekuja, moto kutoka mbinguni ukashuka ukaipiga nyumba ukafanya uharibifu mkubwa sana, watu wote wamekufa, mimi peke yangu ndio nimepona, mimi peke yangu nimekuja kuletea habari. Amekaa kidogo, kaja mtumishi mwingine akasema, ndugu yangu, kulikuwa na tatizo moja la ajabu sana limetokea, ni kwamba ulitoka upepo kutoka jangwani, upepo mkubwa ukaipiga nyumba na kupiga na kufanya uharibifu, watoto wake wote wamekufa, mimi peke yangu nimepona, mimi peke yangu nimekuja kuletea taarifa za msiba huu mzito. Hajakaa sawa, anasema kuna kundi, kuna kabila inaitwa Wakaldayo, wamekuja wakafanya vikosi vitatu, wakavamia mali zako zote, wakachukua kila kitu, wakaondoka navyo. Maandiko yanasema Ayubu akararua mavazi yake. Maandiko yanasema Ayubu akanyoa kichwa chake. Alafu Ayubu akasema, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Angalia, Ayubu alikuwa anasema Bwana ametoa, lakini aliyekuwa amefanya jambo lile alikuwa Bwana. Kama ambavyo kuna mambo yako mengi ambayo unapitia na unapoyapitia unasema aliyefanya ni Mungu, aliyefanya ni Mungu. Jina la Mungu libarikiwe. Huyu mtu amekufa, jina la Mungu libarikiwe. Kumbe wamemuua, ni wajanja fulani wamemuua, wamemwangamiza huyo mtu wako. Kuna mambo yako fulani hayaendi. Sio kwamba Mungu anahusika, Mungu hahusiki. Anayehusika ni shetani aliyefanya mpango mkakati ili kukuangamiza. Ni lazima ujue tatizo lako, ujue chanzo cha tatizo lako. Ayubu hakujua kama nini kinaendelea kwenye maisha yake. Na nitakueleza ni kitu gani kilifanya ule wigo uondolewe ili aweze kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sura ile ya 3, Ayubu 3 mstari wa 25. Ayubu 3:25 asema, maana jambo hilo ni chalo unipata, nalo linitialo hofu unijilia. Anamaanisha nini? Anasema jambo hilo ni chalo, maana yake niliogopalo ndio linalonijilia. Lile jambo ambalo linanitia hofu ndio linanipata. Ina maana Ayubu, jambo la kwanza ambalo shetani alifanya, kwanza alianza kumletea hofu. Kabla shetani hajakupiga, utaanza kusikia hofu, utaanza kuota ndoto za hofu, utakutana na watu wanakueleza mambo ya mashaka mashaka. Unaona, unajua kuna hiki, unajua yani maisha sasa hivi ni magumu, yani watu wanafukuza sana kazi, unajua na yani mambo yalivyo sasa hivi watu wanaondolewa kazini, kuna hiki, inaanza kutia hofu taratibu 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 taratibu. Unapokuwa na hofu, ule mlango wa ukingo wa moto unafunguka, unafunguka, yale mageti yanaondolewa, ule ukuta ambao Mungu amekuzunguka unaondolewa. Ulipoondolewa, shetani akampiga. Kwa nini? Ayubu aliingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajakaa sawa sawa, shetani ana tabia moja, huwa haridhiki. Ameisha ua familia yake, ameisha utekeleza mali zake, bado tena akaenda mbinguni. Akaenda tena anasema wana wa Mungu, ile sura ya pili anasema wana wa Mungu wakawa wameenda kujihudhurisha, shetani naye akatokea. Akasema na umetoka wapi? Akasema nimetoka duniani kuzunguka zunguka. Akasema hey, vipi Ayubu, umeona sasa mtu basi unaona bado anashikamana na mimi. Akasema wewe Mungu anashikamana na wewe bure, ngozi kwa ngozi, piga uhai wake, piga ngozi yake uone kama atashikamana na wewe. Mungu akamwambia nenda kamjaribu, nenda lakini usiondoe uhai wake. Anasema Ayubu akiwa hana taarifa, hana habari, hana habari, akapigwa majipu toka utosi wa kichwa chake mpaka unyayo wa miguu yake. Pigwa majipu yasiyo na idadi. Ugonjwa wa majipu huu tungesema labda kama ugonjwa wa ukimwi.
Fikiria huyo Ayubu alikuwa ni mtu mkuu mashariki. Watu kama ni magazeti wangesema yule mtu mkuu mashariki, yule Bakhresa wa huko, yule Mo Dewji wa huko, yule Dangote wa huko, yule Bill Gates wa huko amepigwa na ukimwi na ana majipu mwili mzima. Habari zingeandika. Maanake jambo la kwanza adui anachofanya ni kwamba anakuja kukufedhehesha. Hakumuua ila alimfedhehesha. Jamaa akaanza kujikuna tokea asubuhi mpaka jioni. Maandiko yanasema akachukua kiganja na akakaa kwenye majivu. Anajikuna toka asubuhi mpaka jioni, toka asubuhi mpaka jioni. Alafu yeye anafikiri kwamba Mungu ndiye anafanya hivyo. Watu wengi wanapopigwa wanafikiri Mungu ndiye anawapiga. Sikiliza, Mungu anampenda sana mwanadamu. Akupiga wewe kwa sababu gani? Amekuvumilia mambo mangapi? Umekosea, rudi kwa Mungu, tubu. Lakini anayefanya uharibifu ni yule mharibifu mwenye tabia ya uharibifu, anaitwa shetani na mapepo yake. Na ndio anamwaga roho duniani za watu, anajisikia mpweke, anajisikia amekata tamaa, anajisikia hali haiwezekani, anamtisha kwamba utaachika kwenye ndoa yako, ndoa yako itavunjika, mwanao atakufa. Anapokutisha namna hiyo, unafungua mlango, anakuingia, anaharibu ndoa, anaharibu uchumi, anaharibu kazi, anaharibu shamba lako, anaharibu biashara yako, anaharibu serikali, anaharibu nchi, anaharibu chochote kile. Kwa nini? Hujajua chanzo cha tatizo. Ukiendelea huku mbele unaona Ayubu akaanza kusikitika. Akaanza kusikitika. Angalia anasikitika nini? Sura ile ya 3 anasema Ayubu akailaani siku aliyozaliwa. Akasema na ilaani ile siku ambayo nilizaliwa itiwe giza isiwe na nuru. Heri mama yangu asingechukua mimba yangu. Akaanza kuilaani siku. Kumbe siku ilikuwa haina shida. Usiku na mchana vilikuwa havina shida. Mwenye shida alikuwa ni adui. Hatuoni mahali shetani akimpiga adui yake, akisimama na kufanya vita na adui yake. Yeye akaanza kulalamika na kusikitika. Maandiko yasema marafiki zake watatu wakaja. Mmoja alikuwa anaitwa Elifazi, wa pili alikuwa anaitwa Bildadi, wa tatu alikuwa anaitwa Sofari. Angalia, katika japokuwa alikuwa ni mtu maarufu sana, hatuoni watu wengi sana wakija kumsaidia. Ukiona huku mbele wakina Bildadi wanasema hivyo, wakina Sofari, wakina marafiki zake hao wanasema wewe ulitegemeza mkono mnyonge. Anasema kuna watu wengine wajane aliwapa chakula. Hatuoni wale watu wakija kumfariji. Tunaona marafiki zake watatu. Maana yake ni kwamba siku adui, mojawapo mikakati ambayo adui anafanya ni kwamba akikuletea matatizo utaona kama vile watu hawapo. Unaona kama uko peke yako. Usisikitike, no. Kuna mambo Mungu anaruhusu yanakuwa ni ya kwako peke yako, sio kwa ajili ya watu wengine. Na walipofika, maandiko yanasema walipokuwa wakali mbali, walipoyafunua macho yao, walipomuona Ayubu, jambo la kwanza hawakumtambua. Hawakumtambua. Maanake alikuwa ameharibika kwa kiwango ambacho hawakumtambua. Anasema walikaa naye kwa siku 7, hawakuongea neno lolote. Waliishiwa maneno. Kwenye lugha ya sasa hivi tungesema waliishiwa pause. Kwa sababu waliona ndani yake mashaka yake yalikuwa ni makuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea huko mbele, mtumishi wa Mungu, unaona sasa wanaanza kumkejeli, wanaanza kumsema, wanasema tangu lini mtu mwenye haki akapigwa? Wewe ulipanda maovu, sasa unavuna maovu. Siku ukipata matatizo watu watazungumza lugha zote. Ukisoma huko mwishoni, Ayubu aliwasamehe rafiki zake, na Mungu akasema waombee rafiki zako, ondoa uteka ulioko juu yao. Mwishoni kabisa unaona Mungu alimbariki sana Ayubu. Lakini jambo gani nataka uone? Nataka uone kwamba nilikuwa nimesahau pia kukwambia kwamba hata mke wake kuna kipindi alimwambia wewe bado unashikamana na utimilifu wako. Si mkufuru Mungu tu ukafe. Yaani mpaka mke wake alimkinai. Lakini point yangu nataka uone nini? Nataka uone ya kwamba unatakiwa kujua chanzo cha tatizo. Matatizo yako mengi ukiacha we mwenyewe yanatokana na shetani. Lakini shetani huyo hawezi kuingilia mpaka umemfungulia mlango. Mlango wa adui kuingia ilikuwa ni hofu ya Ayubu. Kwenye Ayubu 3:25 anaposema ya kwamba maana jambo hilo ni chalo unipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. Yaani akajikuta tu amekosa, amepata, yuko na mahangaiko, yuko na mahangaiko. Mambo hayajatokea bado. Wakati bado hajatokea, alikuwa na mahangaiko moyoni. Alikuwa anapitia taabu moyoni. Kulikuwa na shida kwenye moyo wake. Ndugu yangu, nini kilitokea? Ayubu alipokuwa anaona haya mambo, ndio mahali ilibidi aingie katika ulimwengu wa roho kupigana vita. Maandiko yanasema vita vyetu si vya damu na nyama. Anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unapoona kuna hofu, kuna ndoto fulani unaota uzielewelewi, unaona kuna vitu fulani, ujue kwamba shetani yupo kazini. Simama umpige vita shetani. Ayubu alikuwa anamuona Mungu ndio ameleta tatizo. Ayubu alikuwa anaona siku yake, anaona marafiki zake. Kumbe aliyeleta tatizo la Ayubu alikuwa ni yeye mwenyewe Ayubu, kwa njia ya hofu. Hofu ikamfungulia shetani mlango wa kumwingilia, ukaondoa ule wigo ambao Mungu alikuwa amemwekea katika ulimwengu wa roho, na hatimaye shetani akamshinda. Ukitaka kushinda vita, ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, mama yangu, lazima ujue chanzo cha vita yako. Usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Ni kweli pengine una kazi, usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Ni kweli kabisa ndoa yako inapitia changamoto, ni kama vile inakwenda kufa. Usiruhusu hofu kwenye hiyo ndoa yako. Ni kweli kabisa kwamba kazi yako mpaka unavyoona sasa hivi kazini kuna shida na inawezekana mkapunguzwa kazi kwa sababu ya matatizo yanayokumba ulimwengu nyakati za leo. Ni kweli kabisa, ni kweli, lakini usiruhusu hofu kwenye hiyo kazi yako. Ni kweli kabisa ukiangalia mama yako yu mahututi, ni kweli kabisa, na ndio unamtegemea, amebaki peke yake, baba alishafariki siku nyingi. Usikubali hiyo hofu ikutese. Ni kweli kabisa hivi ninavyoongea sasa hivi kuna uwezekano kabisa kwamba ukafilisiwa kabisa, unaona ulikopa mkopo unakwenda kufilisiwa. Usiruhusu hofu ichukue nafasi kwenye maisha yako. Yuko Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Yuko Yesu ambaye amesema mnapokuwa mnapitia kwenye taabu, tumia jina lake, tumia jina lake kumshinda adui yake. Na nikwambie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, utamshinda adui yako katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako hapo ulipo nikuombee, ili Mungu wa mbinguni akafanye kitu. Na mimi nakwambia kwamba anakwenda kufanya kitu na kutakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakwenda kinyume na hiyo roho ambayo imetumwa na shetani kwa ajili ya kumwangamiza mtu huyu, ndoa yake, familia yake, kazi yake. Mungu, adui huyu aliyekusudia kufanya uharibifu kwa watoto wake. Ni kweli kabisa mtoto wa huyu mtu anaumwa. Ni kweli kabisa wanasema, madaktari wamesema atakufa. Mungu wa baraka, ninaachilia nguvu yako ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo hai. Ninavunja hizo roho za kuzimu, ninavunja hizo madhabahu za kuzimu, ninakuvunja wewe shetani na malaika zako, ninakusambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia hiyo ndoa, achia hiyo kazi, achia watoto, achia biashara, achia huo ufilisi, huyo pepo mufilisi atoke katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mungu wa neema na rehema, baada ya maombi hayo ninaachilia neema yako, ninaachilia ulinzi wako, ninaachilia ujasiri ndani ya huyu mtu. Mungu ukampe kuvuka ng'ambo ya mto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana daktari amekwambia utakufa, upo kitandani unanifuatilia. Nataka nikwambie kwamba baada ya maombi haya, amini ya kwamba hutakufa, hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Inuka na uondoke. Inuka na useme biashara yangu hutakufa. Itabirie biashara yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako. Waambie hamtakufa bali mtaishi, muyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Ukiwa na ushuhuda nipigie kwa namba 0778888476. Kama uko nje ya nchi basi unaanza na nyota 255 677 888 476. Naitwa mtumishi wa Mungu Alex. Mungu akubariki na kutakia siku ya baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai.